Ona gisi gani vijana ambao wanaitanga na dunia hii, ambao wanaifatisha namna ya dunia hii, wasipokujua kwamba saa namna dunia hii inalinganishwa na saa mbovu. Bwana wasaidie, waokoe katika mitego ya mwovu ibilisi, uondoe katika mitego ya mwovu ibilisi. Bwana, mkono wa baraka na neema usimame juu ya vijana wako popote pale walipo. Ona wapo vijana walioko nchi za Ulaya, Marekani, Australia, Canada, Sweden. Bwana, wapo vijana ambao wamebaki huko Afrika kwa sababu ya tamaa ya fedha, wanawafanya ndugu zao vitu vibaya, wanawachukua ndugu zao majina, mapicha ya kufunga katika makaburi ili apate chochote. Na hizo nguvu za giza ambazo zilitumika hapo kati tunakwenda kuvunja, tunakwenda kukemea, tutakwenda kuharibu na kuteketeza. Ipo hivyo na hiyo ni kweli, kwa maana wapo watu ambao wanakuja kama maagenti, mawakala wa shetani, wanakuja kuipeleleza kazi ya Mungu.
Okay. Ndio. Ndio. Okay.
Palioko Mungu lazima shetani awepo, na sisi hatumwogopi shetani.
Ndio.
Tupo tunaipiga kazi ya Mungu kwa maana tunaamini huyo Mungu ndiye aliyemshusha shetani leo hii kuwepo hapa duniani.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Yes, awali gani mwanafamilia wa Sadi TV ayopo popoa. Mimi wananitaga Bienvenu Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya, wanangu wa Korea wananitaga John Oni, wanangu wa China wanasemaga na mimi kuniita Zenshen. Siku hizi wabongo wanapenda kuniita Nsela Kapensi, lakini nyuma kamera amehusika nani Maston OG kutokana na ubora ambao anafanya pale pale Sadi TV. Na kama itakuwa raundi ya kwanza kutembelea kwenye platform hii, subscribe, share, like na comment, utakuwa umeua sana. Na siku ya leo bana, nimetembelea maeneo ya nyumbani ele ya tatu, ni kwenye kituo cha maombi almaarufu tunakiita kwa jina la Mto wa Ombi, na ni jina ambalo tumemuita mama yetu ambaye ni mhusika hapa nyumbani. Lakini kwa sio vibaya, nikaja kubonga na ndugu zangu ambao wanafanya huduma ya Mungu hapa nyumbani kwetu. La ikumbuke kwamba imeandikwa kwamba mkumbuke muumba wako kipindi cha ujana wako, kwa sababu kipindi cha ujana vijana ndo tunakuwa tuna nguvu ya kumtumikia Mungu, na inakuwa ni kipindi kizuri cha kijana kama kijana kujitolea kumtumikia nani muumba wake kipindi hicho. Na nimekutana na mhudumu ambaye anasaidia na kufanya kazi ya Mungu vizuri hapa nyumbani kwetu elo ya tatu, ambaye ni kakaangu hapa. Nikaona sio vibaya nikaja kuzungumza naye mawili matatu na tushauri kutokana na maisha ya vijana ambao wanaishi siku za mwisho hizi. Kuna kitabu ambacho nilifuatilia na nilifuatilia kukisoma siku za mwisho. Kwenye kitabu kile iliandikwa kwamba ni kipindi ambacho kinaitwa Laodikia. Ayop, kakaangu atakwenda kutufungulia siku ya leo na tutambue siku za mwisho ni zipi na zina dalili gani, mambo kama nayo. Kama wewe si msomaji mzuri wa Biblia, basi usisahau kuwa nafuatilia vipindi vya Sadi TV kwa sababu ni vipindi ambavyo vinakuwezesha kujua mambo mengi sana. Yes, jambo kaka.
Jambo
Yes, habari za saa hizi?
ni nzuri, niko poa,
Uko poa kabisa. Na habari za huduma?
ziko poa kabisa, tunazo taratibu
Okay. I hope kazi za Mungu zinaenda vizuri sana.
ya tunazo.
Okay, labda tungetaka kufahamu na wapenzi watazamaji wangetaka kufahamu labda unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ndume Ramadhani
Ndio. Unaishi kijiji gani?
Betro.
Ya tatu, lakini ni mhudumu kwenye kituo chetu ambacho ni almaarufu Mto wa Ombe.
Ndio, huyo ndio mama,
Okay, ndo mama yetu mzazi hapa.
ndio mama yetu kabisa. Huduma hizi ndio alinizaa katika Kristo.
Vizuri sana. Labda kazi hizi za huduma za Mwenyezi Mungu umeanza toka lini labda?
Kiukweli kazi hii ya huduma na maombezi nilianza tokea mwaka 2018. Ulikuwa ni mwezi wa 9 ule kama sijakosea. Ndio nilianza kazi, nilimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na nikaanza tokea mwaka huo hadi leo napambana kupiga kazi ya Mungu.
Vizuri sana. Na labda kwenye huduma za Bwana yetu Yesu Kristo, unajua kila mtu anakuwa na historia yake kidogo ambayo alikutana nayo, akutana na Yesu Kristo hapo. Labda kwenye kuanza huduma ya kimungu, labda kuna historia kidogo ambayo ulikutana nayo mpaka ikakushawishi kuanza kuwa mhudumu kwenye kazi za Mungu.
Ipo hivyo na ni kweli, kwa maana kila jambo linapokuja kwenye maisha ya mtu linakuwa limekusudiwa na Mungu. Na niliumwa kwa muda mfupi, ilikuwa ni sumu, nikawa naishi bila kujua kama naumwa na nilipewa sumu. Lakini vile vile ilikuwepo mwaka 2014 na 13 nilikuja kuombewa huku, kwa maana kambini hapa Hakuna mama ambaye nilikuwa namwamini, mama wa maombi kama mama yetu hapa.
Ndio.
Nilikuja kuombewa huku chini ile ya tatu, na watumishi waliokuwepo katika ibada la siku hiyo walinifunulia, ina maana waliambiwa na Mungu, sauti ya Mungu ikasema kwamba kijana wa Mungu Ndume Ramadhani, wewe ni mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Ya hayo mengine yote yanayokusumbua, yanayokusibu, dawa ni kumtumikia Mungu, sio kwamba unaumwa. Ila Mungu amekuteua, Mungu amekuchagua kati ya familia yenu, usimame kuiombea familia yenu.
Ndio. Okay, labda baada ya kuambiwa hivyo na wahudumu kipindi hicho, ukusita au kupapasa kushoto kulia ili kuanza kumtumikia Mungu?
Kiukweli nilikataa, kwa maana kipindi hicho nilikuwa nacheza mziki, nilikuwa napenda sana mziki, mpira.
Ndio. Okay.
Nilikataa sana, nikasema siwezi kumtumikia Mungu mimi.
Ndio.
Kwanza mambo ya Mungu nikasema sielewi hayo.
Yeah.
Lakini kwa kuwa kusudi la Mungu lilipofika kwa wakati wake, hadi leo unaniona niko hapa kama nilivyokuambia, ilipofika mwaka 2018, hivyo basi nilikubali kumpokea Bwana Mungu bila kipingamizi chochote.
Okay, vizuri kwa tuseme mambo ya Mungu yanakwenda na wakati ambao Mungu amekusudia.
Ndiyo, kwa maana kila kitu kinapokuja kwenye maisha yako, basi Mungu amekusudia kiwe hivyo. Po hivyo kabisa.
Labda vizuri sana. Tungetaka tufahamu kaka Ndume, wewe ni baba watoto wangapi au mume au hujawahi kuoa?
Mimi nina mke ambaye anaitwa Zawadi Jean na watoto wawili katika mke huyo.
Ndio. Okay. Okay.
Ndiyo mke wangu wa ndoa.
Na pia tutaki kufahamu, je, pia ni mtu ambaye amemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake?
Ndiyo, mke wangu ameokoka, anampenda Yesu Kristo, ni mwanakwaya.
Okay. Ah, vizuri sana. Labda kwenye kazi hizi za kumtumikia Mungu kabisa, ayopo kila kazi lazima iwe na changamoto zake. Labda ni changamoto gani ambazo umekutana nazo kwenye shughuli hizi za kumtumikia Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu?
Kiukweli kazi ni ngumu sana. Ni ngumu sana, lakini ni nyepesi sana kwa yule ambaye anazingatia na kujituma.
Yeah. Ndiyo.
Kwa maana kila kitu naambiwa kwamba ukikipenda lazima ujitume, na katika kujituma kutakuja na kuzingatia.
Okay.
Kazi hii ni ngumu na ni nzuri sana, kwa maana naamini aliyomo ndani ya Yesu na amejipanga sawa sawa, Roho anatumika naye kwa wakati wowote, lazima atajisikia kuwa na furaha na nguvu.
Ndiyo. Okay.
Utafanya kazi bila uchovu.
Ndiyo.
Ni sawa na mtu ambaye ameajiriwa kwenye kampuni ambayo alipendelea kutumika miaka, na akawa na matumaini kwamba kwenye kampuni mshahara uliopo ni mshahara mzuri ambao utaniletea mafanikio katika maisha yangu.
Ndiyo. Ndiyo. Okay.
Basi mtu huyo waga hana uvivu katika kazi hiyo.
Okay.
Ndivyo gesi na sisi tulivyo, kwa maana hatulipwi, anayetulipa ni Mungu.
Okay.
Tunafanya kazi ya bila kusukumwa wala kulazimishwa.
Okay.
Ndio.
Labda vizuri sana na unajua wapenzi watazamaji wananufaika mengi sana na wanaposikiliza ushuhuda 1 2 3 kutokea hapa nyumbani kwetu kwa ndugu zetu ambao wamebahatika kwenda Marekani, Australia, Sweden, Kanada pamoja na Uingereza. Wananufaika sana wanapoona mambo kama na haya. Ayopu sio kila watu ambao wanafanya mambo kama na haya, na ni vigumu sana kwa kijana kujitolea kufanya kazi kama na hizi ambazo unazifanya.
Ndio.
Okay. Na labda vile vile tungetaka tufahamu kitu kimoja, maana unajua palipo nuru lazima giza ijaribu kuingia ingia kuvunja baadhi ya nguvu za nuru, lakini nuru kama nuru, hata giza ikiingia mchana inakuwa ni vigumu sana nuru kupotea. Ayopu iko hivyo.
Ndio.
Okay. Labda kwenye hizi kazi za kumtumikia Mwenyezi Mungu kuna changamoto baadhi ya wagonjwa ambao inawezekana akaja kama mgonjwa lakini akawa sio mgonjwa ambaye amekuja official, ila ilikuwa kama jaribu ambalo limekuja kutesti. Je, kuna huduma na Mungu hapa anafanya kazi?
Ipo hivyo na hiyo ni kweli. Kwa maana wapo watu ambao wanakuja kama maajenti, mawakala wa shetani, wanakuja kuipeleleza kazi ya Mungu.
Okay. Ndio. Ndio. Okay.
Palioko Mungu lazima shetani awepo, na sisi hatumwogopi shetani.
Ndio.
Tupo tunaipiga kazi ya Mungu kwa maana tunaamini huyo Mungu ndiye aliyemshusha shetani leo hii kuwepo hapa duniani.
Okay.
Kwa hiyo hatuwezi kumwogopa. Wanakujaga na wanakuja.
Ndio. Okay.
Lakini hatuna shida nao, kwa maana tunajua anayeshughulika na maisha kila mmoja ni Mungu.
Ndio.
Na hizi huduma sisi sio kwamba tumewekwa, sio kwamba tumejiweka, tumewekwa na zimesimamiwa na Baba wa mbinguni.
Ndio. Okay, vizuri sana. Na labda hapo hapo nitaki kugusia kwenye maisha ya vijana wa siku hizi za mwisho. Wamekuwa ni vijana ambao hawaeleweki. Ukiangalia msimamo ni vijana ambao hawataki hata kujishughulisha kwa shughuli kama za kutafuta mali binafsi, tuseme kujitafutia pesa za kukidhi mahitaji yao. Hivi juzi kutwa kuna kijana ambaye alikwenda kule makaburini na kuandika Majina ya ndugu yake ambaye yuko Ulaya huko na kuweka picha zake kwa sababu ya swala nzima ya kutaka kumconvince au anamtumia pesa bila jamaa kujielewa kule. Labda kwa kizazi kama na hiki, ukiangalia pia kwa mabinti wamekuwa ni watu ambao hawajielewi kwenye sherehe mbalimbali, michiriko, wamekuwa watumiaji wazuri wa pombe, kuvaa nguo ambazo hazistahili. Labda siku ya leo ungetaka kuwashauri kitu gani?
Cha kusema kweli ni kwamba jamani, hizi ni siku za mwisho. Maandiko yanashuhudia kwamba hizi ni siku za mwisho, na zitakapofika siku kama na hizi tutaziona dalili zifuatazo, na ndizo ambazo tunaziona.
Yeah. Okay. Ndio.
Watoto tunakuwa wasiotii wazazi, watoto tunakuwa wenye kujipenda wenyewe, tunafanya vitu ambavyo havistahili, haviendani kabisa na kwamba kuita huyu ni mtoto wa mtu.
Ndio. Okay.
Hiyo ni kweli, ni kweli kabisa.
Ndio.
Hizi ni siku za hatari, siku za mwisho. Inatakiwa kila mmoja yatengeneze maisha yake. Amini hiyo soda ambayo umekunywa mchana, hayo pombe umekunywa mchana, asubuhi utaiona, jioni yako itaenda kuimaliza vizuri.
Ndio.
Cha kufanya ni wewe kujihoji na kujiuliza uko wapi na Mungu.
Inakuwa ni ndio.
Kwa nini unafanya hivyo unavyofanya? Kwa nini usiniige mimi?
Ndio.
Kwa nini usinione mimi hadi leo nimesimama katika kazi ya Mungu?
Ndio.
Kasema hapana. Na mimi nilikuwa mlevi mzuri, nilikunywa pombe, nilifanya mambo mengi, lakini leo hamna kitu na sio kitu chochote na havina maana yoyote.
Ndio. Ndio. Okay.
Hakika mwache Mungu aitwe Mungu.
Okay.
Mungu anapokuja kwenye maisha yako, simama naye.
Okay.
Ukiwemo ndani ya Yesu, maisha yako yapo vizuri, una uhuru wa kutosha katika maisha yako, kwa maana utakuwa unatembea naye Baba ambaye ni baba yetu sisi wote, ambaye analiweza kila jambo katika maisha yetu.
Ndio. Ndio. Okay.
Ipo hivyo.
Labda nina swali lingine kwa maana tunajua siku hizi za mwisho vijana wengi wamevurugwa. Nimewahi kutana na swali la kijana mmoja ambaye amejiuliza kwamba hivi kuna faida gani katika kumtumikia Yesu Kristo au Mungu muumba mbingu na nchi?
Vizuri sana.
Ndiyo.
Faida ipo.
Yeah.
Faida ipo.
Okay.
Ipo faida kumtumikia Mungu. Kwa maana tunaambiwa tukimtumikia Mungu tutaishi katika siku zote za umilele wetu.
Ndio.
Maisha yetu yatakuwa, yani yataishi katika maisha endelevu.
Ndio.
Nitakufa mwili lakini sitakufa roho.
Lakini kiroho ni vigumu kufa kabisa.
Ya, mwili huu utakufa lakini sitakufa nini?
Yeah. Yeah.
Roho.
Kiroho, yeah.
Kwa hiyo cha kuambia tu watu wote, tumkimbilie Yesu Kristo.
Okay.
Tumkimbilie Yesu Kristo. Tena sio kwa mbio ndogo, mbio kubwa.
Okay.
Tumtafute Yesu Kristo. Tumkimbilie Yesu Kristo.
Okay.
Ipo hivyo.
Ndio, na pia vile vile inafahamika kwamba kituo hiki cha Mama Mto wa Ombe imekuwa ni kituo kikubwa ambacho imekuwa ni tiba kwa familia na Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wamekuwa wenye kupata tiba kamili na tosha hapa bila kuwekewa drip au drip ya maji au ya damu. Labda ndo ile ambayo inasema kwamba kwa imani utapona au vipi?
Iko hivyo.
Okay.
Kwa imani utapona. Na sisi kama watumishi wa Mungu tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kuamuru vyovyote vilivyomo ndani ya mtu ambavyo vipo kinyume na mapenzi ya Mungu.
Ndio. Ndio. Na ndio. Yeah. Okay.
Kwa imani na ukimkubali huyo Yesu, basi yote hiyo ni kawaida sana katika maisha ya Kikristo.
Ndio. Ndio, vizuri sana. Pia tungetaka kufahamu labda kituo hichi cha maombi cha Mama Mto wa Ombe labda kilianzishwa toka mwaka gani hapo awali hadi sasa?
Kisema kweli, historia za mama, yani alianza kazi bado binti mdogo sana.
Ndio.
Binti mdogo kabisa.
Ndio.
Mungu akawa anasema naye, ndipo alianza kazi hii.
Ndio. Ndio.
Naye vile vile alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaipinga kazi hii.
Ndio.
Lakini kadri ya siku zinavyoendelea, Mungu alizidi kumtendea miujiza ya ajabu ya mdogo wake ambaye alikuwa nyuma yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ilimwaminisha sana na kukubali kweli Mungu yupo, na hadi leo yupo katika kazi hii. Alitoka na kazi hii tokea Kongo, kambi ya Lugufu, leo tuko Nyarugusu.
Ndio. Ndio. Okay.
Yeah.
Vizuri sana. Na labda unajua kuna ndugu zetu ambao wako Marekani, Canada, Australia, Sweden na wengine wako Uingereza, wengine nchi ya Ufaransa. Labda wangetaka wapate hata maombi kidogo kutoka kwa mtumishi wa Mungu ambayo atawajenga na kuwasaidia katika shughuli ambazo wanafanya na changamoto ambazo ukiangalia ndugu yetu ambaye amekwenda kufanya makaburini kule, Mungu ajitahidi kuwaepusha na mambo kama yale.
Ndio.
Ya, labda wangetaka waombee hata kidogo, waweke kwenye mikono ya Mungu, Mungu aweze kuwakinga kabisa.
Kwani niwaombee kidogo? Sawa sawa, haina shida, hiyo ndio kazi yetu, ndio maana ya kuitwa muombaji.
Ndio maana na mimi okay, maana na mimi naamini hapa kweli kuna mkono wa Mungu, hapa kuna uponyaji mkubwa sana.
Ndiyo, ndiyo.
Yeah.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, Mungu wetu ishie mahali pa juu patakatifu pa patakatifu, muda na usao kama na huu, naja nikiwakabidhi vijana wako dunia nzima katika vitanga vya mikono yako Baba.
Ndio.
Hakika unawajua na kuwatambua, unawaelewa kama na gisi walivyo. Ona gisi gani vijana ambao wanaitanga na dunia hii, ambao wanaifatisha namna ya dunia hii, wasipokujua kwamba saa namna dunia hii inalinganishwa na saa mbovu. Bwana, wasaidie, waokoe katika mitego ya mwovu ibilisi, uondoe katika mitego ya mwovu ibilisi. Bwana, mkono wa baraka na neema usimame juu ya vijana wako popote pale walipo. Ona wapo vijana walioko nchi za Ulaya, Marekani, Australia, Canada, Sweden. Bwana, wapo vijana ambao wamebaki huko Afrika kwa sababu ya tamaa ya fedha, wanawafanya ndugu zao vitu vibaya, wanawachukua ndugu zao majina, mapicha ya kufunga katika makaburi ili apate chochote. Na hizo nguvu za giza ambazo zilitumika hapo kati tunakwenda kuvunja, tunakwenda kukemea, tutakwenda kuharibu na kuteketeza. Tunatangaza mafanikio, afya njema kwa ajili ya yule kijana ambaye alikuwa akinuiwa katika manuizi ya nguvu za giza. Nguvu na neema ya ajabu ikasimama juu ya maisha yake. Basi moyo wa upendo na baraka usimame ndani yake Baba. Wasaidie watu ambao wanajitolea kusaidia wajane wasiojiweza, mayatima, vijana, baba, kina baba, wakina mama, mabinti wanajitolea sana kuwasaidia watu kama na hao, kwa maana imeandikwa katika maandiko matakatifu ya kwamba sadaka yako hiyo kwa ajili ya kuwasaidia watu kama na hao. Baba, wasaidie popote wanapotafutia Baba, wazidishie, zidisha ghala zao, zidisha ghala zao, zidisha ghala zao. Bwana, bariki ndoa za watu hao, bariki ndoa zao, wafungulie milango ya baraka na neema tele, na kila hatua ambayo inasimama mbele yao ikawa ni ngumu, Bwana, tunakwenda kufungua milango ya baraka kwa ajili ya maisha yao. Kufeli tumekataa, ajali za kila aina, hewa za kila aina ambazo zinaweza kuandaliwa kwa ajili ya maisha yao, tunakwenda kuzipinga. Asante kwa tuamini baraka na neema yako itakwenda kuambatana nao pasipo kuwasahau watumishi wako wafuatao: Joel Makerubi, Josephine Alepembwe, Nyota Heri, Zawadi. Bwana, ni watumishi wako walioko nchini Marekani ambao wanajitolea katika kazi iliyoko mahali hapa, pamoja na wengine, Arabe mtumishi wa Mungu, hao nimewakumbuka katika maombi yangu mchana wa leo. Bwana, wasaidie, watie nguvu, wawezeshe katika hatua za maisha yao, na kila kilicho na tofauti ndani ya maisha yao Bwana ukawaondolee. Asante kwa naamini Baba utakwenda kuachia baraka na neema kupitia utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu ninaomba, amen.
Amen, amen. Dada, mimi niseme shukrani sana kwa kitu ambacho umekuwa ukifanya kwa ndugu zetu.
Amen.
Ayopo watafarijika sana.
Amen.
Yes, na muda tulikuwa nami wananitaga Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya, nyuma kamera yupo Mason OG. Labda inawezekana ukahitaji kudonate kwenye maombi yetu pendwa hapa ya Elo ya tatu, ambapo ni kwa mama yetu pendwa ambaye ni MTÙ WA OMBE. Anza na alama kujumuisha 2557632969995, utakuwa umetupata kwa mawasiliano zaidi hapo. Tutawasiliana mengi na kuja kuwakilisha mchango wako kama utakavyouagiza na kutuma, tutakuja kuwakilisha na video utaiona ifuatavyo kama tutakavyofanya siku ya leo na siku zingine ambazo tunafanyaga. Na nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, ndio itakuwa round ya kwanza. Tukutane siku nyingine. Ciao, bye bye.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.